Watu 33 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na vurugu zilizotokea jana katika eneo la Bonde la Jangwani jijini Dar es Salaam, wakati zoezi la kusafisha na kubomoa nyumba zilizojengwa katika eneo hilo likiwa linaendelea na kusimamiwa na maafisa wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, Salum Hamdun, amesema bomoa bomoa inaendelea katika eneo hilo huku ulinzi ukiwa umeimarishwa, ambapo baadhi ya familia zilizoathirika na zoezi hilo wamehamia karibu na barabara ya Morogoro. Jamal Hashim ameandaa taarifa kamili.
Eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, eneo hili ni maarufu sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC walitangaza eneo hili kwamba ni eneo hatarishi kutokana na kupitiwa kwa mkondo wa maji, na hivyo mara kadhaa mvua inaponyesha katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili huwa linakumbwa na athari ya kujaa kwa maji na hivyo kusababisha madhara kwa wakazi wanaoishi hapa. Mwaka 2012 watu kadhaa walishawahi kufa kutokana na kutwama ama kujaa kwa maji katika eneo hili. Askari wa jiji la Dar es Salaam wapo katika zoezi la kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitakachosalia hivi sasa katika eneo hili, ikiwemo wanyama ambao wako nyuma yangu, mazao ambayo yamelimwa na wakazi ambao walikuwa wakiishi hapa, pamoja na nyumba ambazo zinanizunguka. Ni vitu ambavyo havitasalia hivi sasa katika zoezi la usafi linaloendeshwa na askari wa jiji la Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza, wakati zoezi hili linaendelea katika eneo hili la Jangwani, baadhi ya familia zimehamisha makazi kando mwa barabara hii ya Morogoro, wakidai hawana pa kwenda.
Kambi ndio maana tuweke hapa kwa sababu hatuna pa kwenda, tutakwenda wapi?
Vitanda hatuna.
Hatuna vitanda, hatuna magodoro, vitu wamechukua, pesa wamechukua, watu wataenda kuishi wapi?
Mabati na yenyewe yanabeba.
Unakwenda pale uchukue vitu vyako, askari wanakuzuia. Sasa inakuwaje? Sababu vitu ni mali zetu sisi wananchi, wakazi wa hapa.
Hatuna pa kwenda, umeona? Wanaume zetu ndo kama hivyo wamekamata bila sababu, kutoa vitu wanakataa. Umeona? Na watoto kama tutaenda wapi? Sasa bora angetuambia jamani, sisi tunakuja tunabomoa. Umeona? Mtu anakupa nini? Hata ukienda kupanga kwenye chumba cha mtu akwambia atoka, lazima akupe noksi. Umeona? Mtu anakaa na hali ya kujua. Sisi tumevamiwa, bwana ondokeni. Umeona? Watu wataka kukwenda hatupaoni. Hatujajipanga na hata kujiandaa hatujajiandaa, ndo kama hivi. Wanaume wetu ndo wanakuja na kamatwa. Hatujui pa kwenda na watoto kama hao tutaenda wapi?
Jeshi la polisi mkoa wa Ilala linasimamia zoezi hili linaloendeshwa na maofisa wa halmashauri ya Ilala.
Hali kama unavyoona ni shwari, zoezi linaendelea kwa salama na amani, ingawa jana kuna waliofanya vurugu. Jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 33 kwa mahojiano kutokana na makosa ya kushambulia askari, kufanya fujo na kutotii amri halali ya askari polisi.
Eneo la Jangwani limetengwa na serikali kwa ajili ya mradi wa mfumo wa maji taka ambao umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 200 chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia na serikali ya Japani. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.